Ndugu zangu, leo tunakutana kwenye kikao muhimu. Kikao muhimu baada ya marekebisho ya sheria ya serikali za mitaa kwenye tawala za wilaya na miji pamoja na mikoa mwaka 2006, sheria namba 13. Sheria hiyo ilifanya marekebisho madogo, ikatuongezea swala la umuhimu wa kuwepo kwa mabaraza ya ushauri ya wilaya. Kabla ya hapo tulikuwa na mabaraza ya ushauri ngazi ya mkoa, lakini wananchi tulipaza sauti kwamba tunataka na sisi pia tutoe ushauri wetu kwenye ngazi za wilaya. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kusikia kilio cha wananchi na kufanya marekebisho ya sheria, na leo tuna baraza la ushauri la wilaya. Baraza hili linatakiwa likae kwa mujibu wa sheria mara mbili kwa mwaka. Tunakaa mwanzoni mwa mwaka kabla baraza la madiwani halijapitisha bajeti ya halmashauri, lakini pia tutakaa kabla ya mwaka kuisha kati ya mwezi wa 9, wa 10 au 11, ili tuweze kufanya tathmini ya kile ambacho tumekitolea ushauri leo. Kwa hiyo ni baraza muhimu ambayo tunategemea kupata michango mbalimbali kutoka kwa wadau mliohudhuria hapa. Lakini pia kwenye kikao hiki tutapata ushauri kutoka kwa taasisi zetu ambazo zinatoa huduma mbalimbali hapa Mbarali. Na hawa wanaingia kwa mwaliko wa mwenyekiti wa kamati ya baraza la ushauri la wilaya, na niliagiza wakuu wa taasisi wawepo, lakini pia na wale ambao ni wawekezaji wakubwa wanaotusaidia uchumi kuweza kwenda kwa haraka, na nafurahi kwamba wote wamehudhuria kwenye kikao hiki.
Namna ya mapokezi kwenye kila chanzo tukionyesha mishahara yenye bilioni 30 tulipokea kwa asilimia 101, matumizi mengine, lakini kwa ujumla kama inavyoonekana kwenye jedwali, katika fedha zote ambazo tulikasimia tumepata kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini vile vile kwenye upande wa mapato ya ndani tulikusanya kwa asilimia 124, kwa maana tulikuwa na ongezeko la ukusanyaji ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa. Tuliidhinisha kukusanya bilioni 8.2, tulikusanya bilioni 10.2 sawa na asilimia 120. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mapokezi yote ya bilioni 53.7 mpaka tunakamilisha mwaka tulikuwa tumetumia bilioni 47.4 sawa na asilimia 88 ya fedha zote zilizopokelewa, na fedha zote zilizobaki tumeendelea kuzitekeleza na zimetumika kwenye robo ya kwanza ya utekelezaji kwa mujibu wa taratibu za kibajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ni mapitio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25 hadi kufikia Disemba kwa maana ya utekelezaji wa nusu mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 24/25 halmashauri iliidhinishiwa jumla ya bilioni 58.7 na hadi tunamaliza Disemba tulikuwa tumepokea jumla ya bilioni 29.6 sawa na asilimia 59 ya lengo la mwaka, na tumeweza kuainisha pale kwenye jedwali namba 2 kwenye kila chanzo cha mishahara, matumizi mengineyo, mapato ya ndani, ambapo mapato ya ndani mpaka kipindi hicho tulikuwa tumekusanya bilioni 6.1 katika lengo la kukusanya bilioni 9.6 sawa na asilimia 54. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla mpaka tunamaliza nusu mwaka tumepokea asilimia 50. Kwa hiyo tunaenda sawa nusu kwa nusu ya utekelezaji wa bajeti. Na katika mapokezi yao, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kutumia jumla bilioni 20 ya mapokezi. Katika mapokezi ya bilioni 29 tuliweza kutumia jumla ya bilioni 28 sawa na asilimia 96.44. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa bajeti yapo mafanikio mbalimbali yamefanyika, ikiwa ni pamoja na tulikuwa na shughuli ya uchaguzi wa serikali za mitaa, jukumu hili la kitaifa tulikamilisha kwa asilimia 100. Lakini tumeendelea kuongeza ukusanyaji wa mapato kama tulivyoona, tumekusanya kwa asilimia 124. Manake ni kutoka lengo la kukusanya bilioni 6.4